Mtanange unaanzishwa na Ashimu Monde, mwamuzi kutokea katika mkoa wa Lindi. Mimi ni Fantastic Maka Bubu Mkali, nitakupa matangazo haya nikiwa na mwenzangu Gervas Morris moja kwa moja kutoka katika uwanja wa Uhuru. Cheza vizuri kikosi cha Green Warriors, weka maji ya juu juu kule, anachezwa bado katika nafasi, itafanya nini? Anajaribu kupiga shuti lakini anaweka nje. Kaa vizuri bado. Kiona timu ina African basi ujue hiyo ni klabu ambayo ina vimelea vya waanzishaji kutokea katika klabu ya Young Africa na Championship League msimu mwaka 2023 2024, kikosi cha Pan Africa kikiwa kinapambana dhidi ya kikosi cha Green Warriors, moja kati ya mtanange mkali kabisa. Cheza na Hamis Jomba Jomba, anaitupa juu juu kule, inacheza vizuri na kichwa, lakini katika nafasi Zuberi anaicheza vizuri pale, mlinda mlango Fahadi Idrisa, ni kona hiyo zake. Mashabiki mbalimbali na wadau wa soka mbalimbali wakiendelea kujitokeza kwa namna moja ama nyingine kuweza kusapoti vilabu vyao katika mtanange mkali kabisa. Anaondoka sasa ni Pan Africa, anaweka pasi nzuri kumtafuta Hamisi, imewekwa pembeni tena kule ni kumtafuta ni nani sasa yule? Ni Alfonso Alex. Tena Alpha Nolo anaweka juu juu, anachezwa ni nje ile. Alpha Nolo tena anakaa vizuri Kevin Swanga sasa anaweka pasi kumtafuta ni Alex Alfonso.
Hakika
Na mpira sasa anacheza tena ndani, anarudisha tena nyuma, inagombaniwa. Alpha Nolo anaweka nayo zaidi, lakini anaingia tena Kevin Swanga katika nafasi. Salum Popo Hamisi sasa na boli. Ibrahim Entai anaweka pasi ya juu juu kule, anachezwa na mlinzi Yasiri Ali. Katikati mwa uwanja ni Kevin Swanga sasa. Anaingia nao John Misheto. Anahamisha uwanja sasa, naenda kwa Pasco Kabandula. Weka pasi nzuri kumtafuta Alfonso lakini imepotea.
Na kuweza kuheshimu tu wapinzani wao, na hii mechi ni muhimu zaidi.
Anaondoka nao sasa kiungo Lucas Deo. Weka pasi nzuri katika nafasi, anatafuta mtu, anaingia sasa kikosi cha Green, anaweka lakini anacheza vizuri pale Yasil. Kaa vizuri, anaondoka sasa ni John, ni Alex Alfonso. Yeye na boli anaondoka nao. Alfonso anaweka pembeni kule kumtafuta Alfan Nolo. Sasa Alfan Nolo anaondoka, weka shuti ile Alfan Nolo, shuti mtoto. Pigwa hapa hapa. Anza vizuri, anaondoka sasa ni Alfan Nolo. Alfan Nolo weka ndani cross ile, mchezo vizuri kwa kichwa lakini bado katika nafasi anaweka goli, wanapata mapema. Alikuwa anajua Alfan Nolo katika nafasi, amecheza vizuri na wanapata bao la kuongoza kikosi cha Pan Africa. Ni John Misheto anayeandikia bao kikosi cha Pan Africa.
Hakika ilikuwa ni nafasi nzuri sana, ilianzia kwa Halfan Nolo. Halfan Nolo alishuka dipa, akashuka chini zaidi, akamchukua
Mechi mubashara kabisa kupitia YouTube channel zetu, lakini pia mabao ambao yanawekwa mechi zote za mchuano Championship tunapata huko. Nawekwa chini na Uthman Matumbo. Matumbo anahamisha uwanja upande wa kushoto kwake Alpha Nolo. Nolo na Alpha anaingia dhidi ya Kisoki. Anaweka pasi out ya Alpha Nolo. Anacheza vizuri lakini anaondoa pale Green Warriors, lakini bado anayo Misheto. Cheza na Asman Matumbo, atafania, anapiga shuti ile Asman Matumbo, imegonga watu, imeondoka. Wanaondoka sasa ni Rashid Mkoko anacheza na Ramazani Kipalamoto dhidi ya beki mmoja. Atafanya nini Ramazani Kipalamoto kwenye goli lake la kushoto? Anajaribu kuingia kama Lukaku. Ramazani Kipalamoto zuia, rudi kwao, bado iko chini ya ulinzi wa mabeki wanne wote na potea ile. Yasiri Ali amua kuiondoa alichoki mgongoni moja kwa moja ni Osman Ndwata. Inachezwa tena pale nagonga mwamba. Alfonso sasa, Alex Alfonso anaingia kama moto. Kevin Ndwata katika eneo la kiungo anacheza tena na Misheto, inawekwa pasi nzuri kule upande wa kushoto, lakini anaweka vizuri, anaweka tena katika nafasi, anatoa nje yeye mwenyewe.
Lakini alikuwa katika eneo la kuotea. Ilikuwa ni transition nzuri sana kwa timu hii ya Pan African. Zilipigwa pasi zile nzuri, zile pasi ambazo wamelipata Pan Africa limewapa confidence, kujiamini zaidi katika mchezo wa leo.
Kujiamini zaidi kwa mchezo huu, lakini anaweka pasi ya juu inachezwa vizuri na mlinzi, anaondoa kabisa mbali Pasco Kabandula, kwani ya kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Pan Africa. Inaanza haraka haraka juu kule na rusha inachezwa kwa chini Kipalamoto, lakini inaondolewa na mabeki wa kikosi cha Pan Africa, anakaa vizuri. Anaweka tena cross ya ndani na Ibrahim Entai. Anaingia katika nafasi lakini anakaa vizuri. Osman Matumbo anaisindikiza nje na sukumwa, lakini ni goal kick.
Pan
Tupa vizuri Mohamed Bomoa. Mchezo na kichwa Misheto, lakini anaingilia Alpha Nolo dhidi ya Salum Popo. Cheza kwa mlinda mlango Fahadi Idrisa. Cheza tena na Salum Hamisi Popo, anawekwa chini na Ibrahim Nolo. Kwa mtu ambaye anafuatilia zaidi michuano hii ya Championship League, wachezaji wengi ambao wapo katika kikosi cha Green Warriors msimu uliopita pia walikuwepo katika kikosi cha Pan Africa. Imekuwa ni mmoja kati Hamisi Ibrahim Mpalo anaitupa juu juu, anagonga kichwa na Anderson Chawaka katika nafasi, anajaribu kuingia Ngoeko Hamis, anachanja buga pale Ngoeko Hamis, cheza nyuma na Anderson Chawaka, weka pasi out ile Anderson Chawaka na chapwa kibao, ataifikia Rashid Mkoko. Kikosi cha Green kikiwa chini ya kocha Jumanne Charles, huku kikosi cha Pan Africa kikiwa chini ya kocha Idi Nasolo Cheche. Kama ni mdau wa soka basi jina hili haliwezi kukustusha kabisa. Narusha juu juu kule, lakini nagonga naondoka. Anaondoka sasa, nawekwa pasi nzuri ile kumtafuta nani, anajaribu kuingia katika nafasi ni Ngoeko Hamis. Hamis Ngoeko dhidi ya Matumbo, anamweka chini Matumbo, anamchukua tena mchezaji mwingine Ngoeko Hamis. Atafanya nini? Anageukia kwao. Pasi nzuri Rashid Mkoko sasa anaweka ndani, anagonga kichwa, anacheza. Kaa vizuri sasa. Anaondoka sasa hapa ni Afrika. Ni mfungaji wa bao John Misheto sasa anachanja mbuga. Anaingia tena John Misheto, anaweka pasi ya ndani ili kucheza na Kevin Swanga. Anaipoza na amisho upande na Osman Matumbo, lakini anakaa nayo Anderson Chawaka. Anaiwaka kweli kweli Anderson Chawaka, anaweka pasi ya ndani, anaingia na Hamisi Ngoeko. Anaweka pasi sasa, anaondoka nao mpira ni nani yule? Ngoeko Hamis. Lakini Jomba Jomba anaweka ugumu kweli kweli. 4-3-3. Osman Rwata, Lucas Deo na Rashidi Mkoko wakicheza kama viungo wa kati. Ngoeko Hamis, Ramazani Kipalamoto na Anderson Chawaka wakicheza kama wake. Mchezo wa nyuma katikati mwa uwanja ni Osman Matumbo. Anaweka pasi mbele ile imefika. Watafanya nini? Anaingia Alex Alfonso. Hapana, yule ni John Misheto. Weka ndani John Misheto kwa shuti kali, inachezwa nje. Cheza na Osman Jomba Jomba, pasi ya juu juu anaiweka Osman Jomba Jomba, inaungwa katika nafasi, anaingia sasa ni John Misheto. Weka pasi ya chini chini, John Misheto anacheza vizuri.
Kapigwa kichwa pembeni.
Zama jinsi ilivyokuwa, alikuwa anaingia kwa kasi John Misheto akijaribu kuangalia ndani kuna nani, alimuona Alex Alfonso katika nafasi, akajaribu kupiga cross ya chini chini, lakini akaiondoa vizuri mlinzi Salum Hamis Popo. Ikona hiyo inachongwa kuelekea katika lango la Coast ya Green. Yuko nao pale mpira Kevin Swanga. Mchezwa yuko chini pale, mchezaji amewekwa chini ni Anderson Chawaka ule. Mchezo nachongwa hiyo, na cheza vizuri pale mlinda mlango. Goal! Ramadhani Kipalamoto, striker nguvu, Anatembea kitozi pale. Ilikuwa ni shuti kali ambayo limepigwa likamshinda mlinda mlango Mohamed Bomoa, na sasa kikosi cha Green Warriors wamesawazisha bao moja.
Hakika ni kama ilikuwa ni swala la muda tu kwa Green Warriors kuweza kusawazisha bao. Huyo ni Anderson ambaye alisababisha.
Ilivyokuwa alikuwa ni Ramadhani Kipalamoto katika nafasi jezi namba 14 mgongoni. Alimsoma vizuri mlinda mlango Mohamed Moa, akajaribu kumwangalia umekaa vipi. Hizi ni faulu ambazo tunaziona kwa Aziz Ki, lakini leo Ramadhani Kipalamoto amezionyesha hapa katika uwanja huu wa Uhuru. Alimwangalia mlinda mlango Mohamed Bomoa yuko wapi, kwa mguu wake wa kushoto akafumua fataki kali kabisa ambayo ikaenda kunda kidogo ikamshinda mlinda mlango Mohamed Bomoa. Tunahitaji ile Gervas Morris.
Hakika ilikuwa ni free kick ya viwango, free kick nzuri, bouncing free kick ambayo ni mbaya zaidi.
Sasa katika nafasi ni Mangula, weka pasi ya juujuu kule, Mangula anacheza na kichwa tena, amekosa nafasi Ramadhani Kipalamoto. Wewe
Mechi imekuwa nzuri. Drive ya kwanza, ya pili, akapiga cross ya juu kumtafuta alipo Ramadhani Kipalamoto, mara hii ikawa ni goal kick. Ni kama mechi imekuwa na kasi zaidi, ni kama mechi imekuwa ina mvuto zaidi baada ya Green Warriors kupata bao. Sasa Pan Africa wanahitaji kuwa makini zaidi
Kumekucha mwana TVC kwa sababu mechi imeanza kama upya. Chonga anaanza vizuri na Shabani Mangula pale, na yuko ndani chini chini anacheza vizuri, bado ako nayo sasa, anakaa tena katika njia hiyo. Anderson Chawaka anajaribu kuingia tena, anapiga kwa mguu wake wa kushoto, lakini anacheza tena walinzi wa kikosi cha Pani, inaondoka vizuri Alpha Nolo, lakini bado anaondoka sasa ni Alfonso Alex. Alex Alfonso anaondoka dhidi ya wachezaji wawili, anageukia kwao, anafanikiwa kutoa pasi ile kwa Kevin Swanga. Sasa ni Alpha Nolo na boli, weka pasi tena Osman Matumbo, weka pasi ya ndani, cheza na Matias Benda, anawekwa chini pale na Deo Lucas.
ngome hii ya Green Warriors.
Johnny Pasco Mangula anaweka pasi ya chini katika nafasi, anaingia Alfonso, no, cheza goli! Ni bao amepata tena Pan Africa. Alex Alfonso ameingia huku wachezaji wa kikosi cha Green akiona kama yuko katika mtego wa kuotea, anafunga bao zuri kabisa la kuweza kuwapa nafasi pia Pani kuongoza mchezo.
Hakika ni bao zuri sana, pigwa cross nzuri sana hiyo hapo, ikamkuta Taji akapiga kichwa kizuri zaidi ya kutaka kufunga, akamtegea Alfonso. Alfonso alichokifanya akatafuta engo nzuri na kumweka chini Fahadi Idrisa. Bao zuri sana hiyo hapo, kichwa kizuri, pasi nzuri, wote walisimama wakisubiri kibendera cha Lea Petro kutoka Pwani, lakini akasema hapana, na hii ni bao nzuri sana. Goalkeeper anapata mateso Fahadi Idrisa.
Lucas Deo sasa anaweka pasi ya juju, anacheza vizuri na kipa la moto atafani, anapigwa shuti lakini bado anacheza, inaondoshwa ile. Ibrahim Entai sasa kwenye umiliki, cheza pasi ya ndani ile, Ibrahim Hamisi Mpalo anaipoteza. Alfa Nolo dhidi ya Popo, amewahi Salum Hamisi Popo, atafanya nini? Amezungazunga, amecheza kwa kisigino vizuri kabisa. Zoku Mgala sasa nahodha wa kikosi, lakini bado anacheza tena na nahodha wa kikosi kwa upande mwingine Jomba Jomba Kevin Swanga anaweka pasi nzuri kumtafuta Misheto John, atawahi Misheto John, mpira amefika, atafanya nini? Anaamua kumwaga maji, inaondolewa pale na walinzi wa Green. Cheza vizuri Anderson Chawaka, ni mfupi lakini balaa, anaingia nao Ngoeko Hamisi, anaweka vizuri pale.
Na sasa ukiangalia
Tazama namna ambavyo ilipigwa kichwa ile ya kumtafuta Alex Alfonso, akajaribu kutuliza akili yake wakati anapiga shuti, ukaingiliwa na Salum Hamis Popo, ukaweza kumpoteza maboya mlinda mlango Fahadi Idrisa. Ibrahim Mpalu cheza Salum Hamis Popo juu juu kule, anacheza na kichwa, inaondolewa ile, lakini bado katika nafasi Shaban Mangula anaingia, Shaban Mangula anawekwa chini, mwamuzi anasema ni goal kick. Kuna penalti hapa. Kiungo wa kati anaingia kiungo mwingine, anaingia nao Matias Julian Benda anawekwa chini, kaenda kupiga pasi hiyo chonganishi, weka juu juu kule, mchezo na kichwa lakini imeondoka pale, weka shuti kabisa ile kali kabisa, anacheza vizuri mlinda mlango Fahadi Idrisa.
We Kevin Swanga, ilikuwa ni kona hiyo kuelekea katika lango la upande wa kikosi cha ilichezwa vizuri pale, ikakutana na Kevin Swanga nje kidogo ya 18, alijiwekea vizuri akapiga shuti kali kwa mguu wake wa kushoto, lakini Fahadi Idrisa akaicheza vizuri kabisa juu juu ile, huku kikosi cheza haraka haraka, Matias Benda Alonso ipitiliza ile, ni goal kick kuelekea katika lango la kikosi cha anaopiga juu juu kule Salum Lubawa. Mabadiliko ambayo amefanyika ya kuingia kwa Salum Lubawa kutoka kwa Osman Matumbo amemfanya Jomba Jomba kwenda kucheza kiungo wakati. Anderson Chawaka sasa anacheza na Kipalamoto Ramazani, anaingia ndani Ramazani Kipalamoto anaweka pasi ya chini chini, anacheza vizuri na Lubawa Salum. Popo anaichonga juu juu kule Kibandula Pasco John anagonga kutoka Lindi. Anacheza vizuri, bado ananyang'anywa lakini bado wako nayo sasa. Anderson Chawaka ameamua upande wa kushoto, amegeukia ndani. Anderson Chawaka anajaribu kupiga pasi, kaa vizuri pale, lakini bado Anderson Chawaka yuko nayo. Yuko na Anderson Chawaka, mtu wa kupenya neka cross ya ndani inachezwa kwa kichwa, ni bao zuri kabisa. Hamisi Ngoweko akiashiria kwamba mwenzie ni mjamzito, mpira akiuweka ndani ya jezi, anacheza sasa staili zao vijana. Pasi nzuri kabisa kutoka kwa Anderson Chawaka, wanasawazisha sasa, ni mabao 2-2. Pani Anderson Chawaka akijaribu kuingia dhidi ya walinzi wawili, akaichonga na mguu wake wa kushoto. Hamis Ngoweko ni kuigusa tu na kichwa wavuni kabisa, ikimshinda mlinda mlango Mohamed Bomoa.
Hakika ilikuwa ni timing nzuri, aliweza kumsoma goalkeeper wapi alipoangalia Anderson alichokifanya, akadrive ya kwanza, akadrive ya pili, akapiga cross nzuri sana ikamkuta Hamisi Ngoa oti header. Angalia kichwa hicho kizuri sana, goalkeeper Bomoa akawa haelewi kitu. Bao zuri sana linafungwa katika uwanja wa Uhuru na sasa ni 2-2.
Ni umahiri wa Anderson Chawaka kubadilika na kwenda kushoto kupiga cross nzuri kabisa ambayo ikamfanya Ngoweko kuunganisha tu na kichwa chake na kuweza kuifanya Green Warriors kusawazisha bao la pili. Mashabiki hao sasa wa Green Warriors wakiendelea kushangilia kwelikweli kwa jezi zile ambazo zimekuwa zikitumika kwa mashabiki wa upande wa kikosi cha Green. Wanachangamka sasa, ni Kipalamoto Ramadhani anamwekea toka hapana, kwa Green yamefungwa na Ramadhani Kipalamoto, lakini pia amefungwa na Hamis Kochi. Badilisha upande kwenda kucheza winga ya kushoto. Shambulizi lake la kwanza limekuwa na sifa nzuri ambayo Hamisi Ngoweko akaweza kudidimiza mpira wavuni kwa kichwa kizuri kabisa, free header. Kwa ni pasi ambayo imeanzishwa na Mgala za Ukuu, kama amejaribu kuingia katika nafasi lakini akaweza kuletewa changamoto na Hamis Jomba Jomba, Osman Jomba Jomba, akuamka na kukata tamaa. Kapatikana tena nafasi nyingine hiyo hapo ambao Anderson Chawaka akaonyesha uwezo wake na kwa nini yeye amepewa nafasi ya kuweza kuingia mapema kabisa kipindi cha pili kwenye mchezo huu. Ya cross nzuri ambayo Hamis Ngoweko akagonga kwa kichwa chake moja kwa moja ikaweza kutinga wavuni na kuweza kutengeneza level
Hakika Boy Boy mkali, ukiangalia jinsi goli ambavyo lilivyofungwa, angalia transition nzuri katikati mwa uwanja mpaka inakwenda kumkunta Anderson, lakini beki Yusufu Idi Zubel alikuwa na nafasi nzuri kuweza kumhalas, kuweza kumnyima nafasi Anderson Chawaka, mpaka na mruhusu anapiga free Ngoweko Hamis na akaenda kushangilia staili yake, na hiyo staili ilianzishwa na Mbeya City.
lakini kuweka mpira ndani ya jezi ni ishara ya kwamba mwenzie mambo yako vizuri. Jezi namba 29 kwa upande wa kikosi cha Pan inavaliwa na John Misheto ambaye ndio mfungaji wa anajaribu kunyang'anywa mpira ule Ndwata Alonso wakati anajaribu kutafuta nafasi ya kutengeneza nafasi, naye pia Anderson Chawaka amweka chini. Kumbuka pia Anderson Chawaka msimu uliopita alicheza katika klabu Afrika.
Cheza kwa kichwa ile inaunganishwa, Ngoweko atafania, anafanya vizuri kazi yake Jomba Jomba, lakini bado Hamisi Ngoweko anaweka katika nafasi, anaingilia katika nafasi, weka chini pale. Kamata mlinda mlango, mwamuzi Hashimu Uonde anasema tuendelee na boli. Cheza vizuri kwa kichwa na Hamisi Mpalo anayemweka mtu chini. Huku yuko chini mchezaji mmoja wa upande kikosi cha Green, lakini boli likiwa linaendelea. Asimamisha mchezo. Kwa nafasi nzuri, ingia katika nafasi Shabani Mangula baada ya kuwekewa pasi nzuri kabisa na Hamisi Ngoweko, akijaribu kujitengenezea nafasi. Kibandula alimweka chini.
Kwa marejeo ama faida ya picha, angalia pasi nzuri hiyo kutoka kwa Hamisi Ngoweko akimtafuta Shaban Mangula. Ni dhahiri shahiri alimgusa, lakini mwamuzi hiyo hapo.
Kwa tafsiri ya kwanza kabisa tukiweza kutizama vizuri, pasi ndio hii ambayo anapiga Hamisi Ngoweko, akiweka pasi nzuri, funguo hiyo. Alex atafanya nini? Yupo kwenye msitu, watu wanarudisha nyuma, lakini anakaa vizuri. Ramadhani Kipalamoto striker mwenye nguvu zake, ananyang'anywa sasa. Ni Matias Benda Alonso, anaondoka Matias Benda Alonso, Julian Matias Benda anaweka pasi nzuri kabisa, anagonga kichwa na ukosa mwenyewe Nolo Alfan.
Matias Benda alijaribu kupush mashambulizi akapiga cross nzuri, lakini ikawa ndefu.
Bado inamwaga tena maji na Yusufu Zuberi anacheza tena kifuani, weka shuti pale Kevin Swanga, cheza nje. Anaondoka sasa katikati mwa uwanja, yuko yeye na mpira, anaweka chini, yuko pale Kibula, lakini anakosa. Anderson Chawaka anaingia kama umeme sasa. Anderson Chawaka anaweka cross, inachezwa tena na kabisa, goal! Offside. Kwa mujibu wa mwamuzi msaidizi nambari 1 Eric Daudi kutokea Morogoro. Offside. Aliingia Anderson Chawaka dhidi ya Yusuf Feri, akaingia kwa mara nyingine, akaweka cross nzuri kwa mguu wake wa kushoto, ikagonga kichwa na mguu ile Shabani Mangula. Hapana, alikuwa Miss Ngoweko yule. Aliunga tena lakini imekuwa ni offside.
Hakika Boy Boy mkali, nafasi nzuri walitengeneza, ni kama imejirudia vile vile. Ilitoka kwa Anderson ikamtafuta tena alipo Hamisi Ngoweko akafunga, lakini kibendera cha lane 1 Heliki Daudi kutoka Morogoro akasema hapana, hii ni offside, na mashabiki wakiwa wakionyesha kukasirika kweli kweli.
Kumbuka mechi za playoff kupambana kusalia katika michuano ya Championship League msimu ujao 2023 2024, Pan Africa akiwa nyumbani dhidi ya kikosi cha Green Warriors. Anaondoka Alfonso Alex sasa. Anawachukua watu Alfonso Alex upande wa kushoto. Anaingia nao, atafanya nini? Alfonso Alex anasimama sasa, jaribu kuangalia kulia na kushoto, piga cross nzuri kabisa na kamata vizuri mlinda mlango Fahad Idrisa. Mechi imechangamka kweli kweli, jua la shaba. Angalia jinsi alipo ya kweli, alikuwa katika mtego wa kuotea,
Hakika ni dhahiri shahiri ilikuwa ni offside kwa marejeo ya picha, na hiyo ndio faida ya marejeo ya picha.
ilikuwa ni offside.
Hamisi
Yuko Matias Benda, yuko Kevin, yuko Johnny Pasco, ni fundi kweli kweli. Pasco Johnny Kibandula anaianzisha Matias Benda, kamata mlinda mlango na mtoka, lakini kamata tena, ni bao. Ishara ya mwamuzi msaidizi nambari 2 Lea Petro anarudi katikati. Ni bao limefungwa na Munili Fikirini, bao la tatu kwa upande kikosi cha. Tazama namna ilivyokuwa, alianzisha vizuri safari Matias Benda Alonso, ikienda kwa mlinzi Zuberi Yusuf, ikacheza mlinda mlango Fahadi kamtoka, akaicheza vizuri Munili Fikirini moja kwa moja wavuni, huku wachezaji ama walinzi wa kikosi cha Green wakikataa, lakini ni bao halali kabisa kwa upande kikosi.
hakika akili nyingi Matias akamtafuta alipo beki wake akapiga vipas, lakini ikamponyoka goalkeeper Fahad Idrisa, na mara hii ni super sub anafunga bao zuri sana, na sasa inakuwa ni 3-2. Wanasema neno zuri, the game is not over until it's over. Bao la tatu kwa upande wa Pan African.
Amefanya kazi nzuri sana Munili Fikirini kwa kuweza kufuatilia shambulizi hilo na akaenda kukutana na pochi lile la Miela, funga bao zuri kabisa. Anaanza vizuri tena kikosi cha Green. Anderson Chawaka sasa anataka kufanya nini tena?
Anaondoka Anderson Chawaka na mpira anachukua kama wote. Yuko chini, ni foul kuelekea katika lango la kikosi cha Pan Africa.
Boy Boy mkali na wanapata nafasi Green Warriors, eneo zuri, huenda na wenyewe ikawa ni nafasi ya mwisho na ni nafasi nzuri.
Inaanzishwa haraka haraka, lakini ni goal kick. Dakika 90 za mchezo zimeweza kukamilika kutokea katika uwanja wa Uhuru Mtanange mkali.